Ubelgiji ujue na Italia, hii mechi ni ngumu sana sana, ila asilimia kubwa mi naona kama Ubelgiji anaweza akaperform kwenye mechi akafanya maajabu, kwa sababu nikiangalia Italia, ujue mechi iliyopita
Sikiza basi nikwambie kitu. Kumpa Ubelgiji mimi sikatalii, lakini mimi nakwambia Ubelgiji hapiti.
Unajua hizi mechi za kimataifa hizi zinakuwa siku zote hazina mwenyewe. Maana kuna tukiangalia hata kundi lile ambalo alikuwepo Ufaransa, alikuwepo Ujerumani, alikuwepo ndio nakwambia, afu ukizingatia mimi mwenyewe nilitabiri pale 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 atatoka bingwa pale.
Sa hilo kundi la kifo hilo nakumbuka kwamba bingwa alitoka, wengi walisema bingwa anatoka pale, lakini mwisho wa siku
Ehe. Sasa kitu kimoja nataka nikwambie.
Kilijatokea kitu kingine leo.
ndio wa kwanza kuondoka kwenye
Sasa nataka
Kwa maana hiyo kama wewe unampa
mashindano haya.
hao wote Ubelgiji na Italia hao wote hao kwamba wamekutana na mechi ambazo na timu ambazo sio timu ngumu.
Ubelgiji we,
Kwa sasa hapa nakwambia kwamba unaweza ukasema Ubelgiji anaweza kumfunga Italia.
kwa hilo mwaka huu useme hakuna timu isiyokuwa nzoefu. Kila mmoja
Nachosema kwamba kuna timu kubwa, hawa kundi lao lilikuwa sio timu, hazina timu ngumu kama
sasa angalia timu, angalia kundi ambalo ulikuwa unajiona kwamba hili ndio timu gumu.
Kuna unajua
Wametoka wangapi?
mimi naweza nikampa Italia.
kwa katika wao jamaa kutana, kwa sababu mimi najua ashakutana mara tano karibuni. Italia anaongoza mara tatu kufunga Ubelgiji mara. Kwa hiyo Italia ni mbabe kwa Ubelgiji.
Sawa pia, lakini usikalili sasa.
Na
Unajua huu ni mpira wa miguu. Kwa hiyo kila kocha anakuja na
sawa. Na
Staili yake
mbinu zake, na mbinu zake.
unajua ukiangalia hiki ni kizazi cha adhabu, mimi nasema Ubelgiji upande wao. Msimu huu asipofanya maajabu, hiki kizazi kikiisha basi.
Ni kweli. Ni kweli. Sawa, najua Italia watu wengi wamemwona Italia kwamba amepita pita tu ile kinyonge nyonge, lakini Italia pia ni timu kubwa.
kama ni
Soka la Italia jinsi lilivyo ni soka la nguvu na soka la mbinu.
Italia unajua Italia ni wazuri. Na mimi unajua Italia kwanza msimu uliopita hajaingia kombe la dunia World Cup, alishindwa. Kwa toka alipotoka pale amekuwa na miasira.
Nafahamu pia.
Kwa hiyo mechi zote hadi sasa hivi hajafungwa. Hii mechi nadhani itakuwa kama 28. Na ukiangalia kwenye nyavu zake alikuwa ameruhusu magoli 7 tu. Juzi alipokuja kucheza ile mechi alikuja kucheza na Australia ndio karuhusu goli 8 katika mechi ngapi? 27. Sasa jinsi gani Italia unamuona kwamba kubali kwamba Ubelgiji ina mtu wa kuamua matokeo.
sasa
Sio ina mtu, ina watu. Kuna Lukaku ana njaa, kuna Hazard kama unamjua, kuna
Hata pia hawa kuna Walfoi, kuna mtu anaitwa Insigne pia ana njaa.
katikati kuna mtu anaitwa Man City Kevin De Bruyne, lakini hiyo mechi hatujui kama atacheza kwa
Kuna mtu anaitwa Michael Verratti. Ndio nakwambia, yani hii mechi ni ngumu pia. Hii mechi ni ngumu.
ni ngumu.
endapo kwamba Ubelgiji wana viungo wazuri.
Alafu vile vile ya Spain na Switzerland.
Kati ya Spain na Switzerland, mimi karata yangu bana, mimi nabetika kumpa Switzerland kwa sababu kuna mtu anaitwa Shaqiri, ndugu wangu. Shaqiri kakitambaza.
Sasa sikia nikwambie.
Kuna mtu anaitwa subiri, kuna mtu anaitwa Xhaka kama unamjua Xhaka.
Sasa
Xhaka bana, mechi hiyo mimi ndio nasema alikuwa man of the match.
nadhani umesikia? Nadhani hizo mechi zinachezwa siku moja.
Ndio maana yake.
Sasa sikia nikwambie, hamna game rahisi sasa ndo kama hiyo hapo. Hiyo game hiyo bwana, nani anakula nyingi sana Switzerland.
Nani anakula? Switzerland.
Anakula nyingi sana. Mimi nakwambia vibaya mno.
Switzerland anakula nyingi. Kwanza hawa Switzerland usione kwamba kwa dharau, mpaka kufika hapo lazima ujiulize wamekutana na nani, wamemtoa nani na wamefika wapi.
Sasa hilo sio hukumu kwa mpira. Siwezi kumpa Switzerland kwa sababu uzoefu mkubwa hana.
Ana uzoefu mkubwa sana Spain.
Umenielewa? Wale wanacheza kwa uzoefu kwa sababu nakwambiaje, mpira sasa hivi uliokuwepo ni mbinu.
Unajua sasa hivi umesikia, unajua hizi hii
Hivi
Tumekosea wapi?
hatua
unajua Switzerland kamtoa nani?
Switzerland kamtoa Faransa sawa.
Kamtoa Ufaransa. Lakini siku hiyo hamna cha N'Golo Kante, hamna cha Pogba. Unaona, mechi ilikuwa ni ngumu sana na man of the match alikuwa ni Xhaka. Xhaka alikuwa anarudi nyuma anapanga mabeki, aenda katikati, anapanga viungo na alikuwa yuko form ya ajabu mpaka kila mtu alishangaa Xhaka ndio leo anacheza hivi, anawahamasisha wenzake jamaa tuone.
Blaza, umesikia blaza?
Yaani wote walipotea Ufaransa, unajua wewe kila mtu.
Wale wa Spain bwana wale.
Mimi mwenyewe nilimpa Ufaransa ile mechi nilibetika, lakini cha ajabu nilikuja matokeo ambayo mimi sikutegemea, Switzerland atamtoa bingwa World Cup
Nakwambia hivi. Hata mimi pia nimesikia.
Sasa nikwambie kitu.
ambaye Ufaransa ina watu.
Siku zote mabingwa hawa mechi wakiperform ule msimu wakichukua kombe, msimu ujao unapokuja wanajiamini sana. Alafu zile timu wanacheza naye zinapania tumtoe mapema huyu jamaa.
Ndio maana yake kwa sababu
Kwa hivyo wale wanacheza kistar, hawa jamaa wanasema kwamba inabidi tucheze tuwatoe hawa jamaa.
Kwa mimi bana, hii mechi mi Switzerland na Spain, mi kwenye timu ambayo naipa bora ambayo nitabetika, mi Switzerland ndio nawapa, watakuwa bora sana kwenye mechi na ndio itakuwa timu yangu bora kwa katika matokeo.
Mimi nakwambia ukweli bwana. Umesikia? Mimi naangalia uwezo pia.
Okay,
Alafu
Na
tuangalie. Mimi nitaangalia, mimi nilichotaka kuangalia uzoefu wa mchezaji mmoja mmoja.
usiangalie bahati pia. Ukiangalia umesikia? Hata ukicompare.
Kwa sababu katika kuamua matokeo,
Switzerland haina wachezaji wenye majina wachache, lakini Spain wachezaji katikati na kina Kantara pale
katika kuamua matokeo anaamua mchezaji mmoja mmoja.
Blaza, wewe umesema unabetika na Switzerland na Belgium, si ndio?
mbele kuna kina Morata ambao
Mi karata yangu nampa Spain na Italia. Japokuwa wewe kwa Italia
Mimi hivyo hivyo, lakini bado sijawapa.
Mimi kule upande wa Ubelgiji nampa, huku nampa Switzerland.
Sijawapa kabisa.